Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kanyala pamoja na vitongoji vyake Kasalazi na Gembaro. Nikishukuru kwa sababu huu mradi wa daraja hili, wananchi tulikuwa na shida tangia miaka wa 1958 tulikuwa hatuna usafiri katika mazingira ya kijiji hiki. Lakini serikali imetukumbuka kwa ajili ya mradi huu, tukaupokea na kushukuru kwamba sasa tutakuwa na mafanikio kwa sababu ya hali ya usafiri wa kwenda visiwani. Na kama mnavyoona boti zilizoko hapa hazina usalama kwenye usafiri wetu katika mazingira ya hapa. Kwa hiyo tunashukuru kwa sera za Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania, Mheshimiwa Magufuli kutuletea mradi huu ambao utatusaidia manufaa kwenye kijiji hiki na pia na wananchi wa halmashauri ya wilaya yetu ya Buchosa.
Kama alivyoweza kuelezea mwenyekiti, mengi amesema, lakini changamoto ambazo zilikuwepo ni tatizo sana sana, tatizo la usafiri, lakini pia baada ya daraja hili kujengwa na nathibitisha kwamba usafiri utakuwa ni usafiri wa uhakika, si wa kusuasua. Lakini pia daraja hili limetegemea litaleta ajira nyingi sana kwa vijana, hasa wanaozunguka katika kijiji hiki na maeneo mengine.
Kijiji kina wakazi wangapi?
Kijiji kina wakazi 8,798.
Unatoa rai gani kama mtendaji wa kijiji mwenye dhamana ya ulinzi na usalama kwenye kijiji kuhakikisha kwamba miundombinu iliyojengwa hapa inalindwa na wananchi kwa sababu ili iweze kuwa endelevu?
Rai yangu kwa wananchi wa hapa, kwanza tunashukuru kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kufikiria kutujengea bandari kijiji cha Kanyala. Hii ni moja kwanza ya kukitangaza kijiji cha Kanyala. Watu wengi watakuwa wanauliza kwamba Kanyala iko sehemu gani, lakini nitoe rai kwamba wananchi wa hapa niombe wailinde miundombinu iliyopo hapa, wasiharibu, kwa sababu ni miradi ambayo inatuletea manufaa katika kijiji, si kwa taifa tu, lakini hata wananchi moja moja wanafaidika kutokana na ujira ambao utakuwa unapatikana hapa. Kwa hiyo nahakikisha kwamba miundombinu italindwa ipasavyo.
Asante.